الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsa iliyopita tulielezea baadhi ya mambo yanayoambatana na hii risala. Vile vile tukataja sababu ya kutungwa risala hii, na risala za Sheikh al-Islam rahimahullah kadhaa ameandika kupitia jawabu, kupitia suala aliyoulizwa, na hizi rasaili zikawa ndio jibu ya yeye kujibu. Alhamawiyya kwa suala, Alwasitiyya ilikuwa ni suala, na hii Al-Ubudiyya ni suala, وهكذا. ثم بعد ذلك tuzungumzia vile vile umuhimu wa kujua masala haya na faida ya kusoma masala ya ubudiyya, kwa sababu sisi tumeumbwa, lengo la sisi kuumbwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza kwenye Qur'ani, lengo kubwa la sisi kuumbwa ni tahqiq al-ubudiyya lillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio lengo ya kuumbwa sisi na majini. Kwa hivyo hii risala ilikuwa inazungumzia masala hayo, ma maana al-ibada wa ma manzilatu al-ibada fi ghayriha min al-ibadat wa adillatuha wa maaniha wa ghairi dhalik. اليوم إن شاء الله تعالى tutachukua nubdha yasira من حياة هذا الإمام، إمام أهل زمانه، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Tarajum za ulama wetu ni zina fawaid kubwa. Ni muhimu ujue sehemu chache ya maisha ya yule mwanachuoni. Sote tustafid darsa kubwa, na tuone ahli ilm wamepitia nini, wameishi maisha gani, na kumjua muallif wa kitabu, kumjua mwenye kutunga kitabu inakupa umuhimu wa kitabu kile. Kimjua yeye mwenyewe na sifati zake, basi vile vile utaweza kuelewa, itakusaidia kuelewa umuhimu wa kile kitabu. Na Sheikh al-Islam si mgeni kwa kila Muislamu aliyokuja baada yake au kwa kila tulab al-ilm, maana upite kitabu katika kutubu sharia alikosekani jina lake. Fahuwa ghaniyun 'an at-ta'rif, fahuwa ghaniyun 'an at-ta'rif, ahitaji kuelezwa. Mengi yake tunayataja mara kwa mara, lakini kwa vile ni ada na desturi ya ahli al-ilm kutaja tarajum za ulama baina yaday al-kutub, na vile vile tutafuata mkondo huo, maana hiyo ndio desturi ya maulama wetu wakifunza, yadhkurun biikhtisar بعض ما يتعلق بحياة هذا العالم Ambayo kwamba kile kitabu tunachosoma. Sheikh al-Islam rahimahullah jina lake anaitwa Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam. Ahmad bin Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Majd al-Din Abi al-Barakat صاحب المنتقى. لذلك yule anaitwa Ibn Taymiyyah al-Jadd, Ibn Taymiyyah al-Jadd babu yake, na huyu ni Ibn Taymiyyah al-Hafid mjukuu wake. Kwa hiyo ametoka kwenye usra wa ilm, ametoka kwenye usra wa ilm. Kunia yake ni Abu al-Abbas, Abu al-Abbas, Abu al-Abbas rahimahullah rahmatan wasi'a. Amezaliwa wulida biharran, Biharran ni kijiji kiko Dimashq. يوم الاثنين، يوم الاثنين عاشر من ربيع الأول، tarehe 10 ya Rabi' al-Awwal ya mfungo 6 ndio alipozaliwa, tarehe 10 ya mfungo 6. Waqila amezaliwa vile vile, wengine nasema 12 tarehe 12 mfungo 6. Pila kauli ya pili asema amezaliwa tarehe 12 Rabi' al-Awwal sanata 61 wa 600 Hijria. Ndio mwaka aliozaliwa 661, 61 wa 600. Huo ndio mwaka aliozaliwa Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Babaki Abdul Halim pia alikuwa ni katika fuqaha al-Hanabila, na amechukua ilmu kadhaa kwa babake na mengine amesoma kwa babu yake rahimahullah rahmatan wasi'a. Tarjama Sheikh al-Islam kutiba mujalladat, كتب الذهبي يعني سبحان الله صفحات عنه رحمه الله. الذهبي من كبار تلاميذ شيخ الإسلام، من كبار تلاميذ شيخ، لكن الذي كتب أطول ترجمة yake الحافظ ابن عبد الهادي رحمه الله في كتاب ضخم شيخ الإسلام حياته و إلى آخره. هذا فيه ذكر أمور كثيرة من حياة الشيخ رحمه الله. Kwa hivyo yeye ndo ameandika mengi, na yeye pia katika wanafunzi wake, yeye pia katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam rahimahullah rahmatan wasi'a. Mengi yameandikwa kumhusu, kitaka mazid ni kwenye hizo mujalladat, lakini ana aqtatif shay'an min tarjamatihi ambayo kwamba nataka tuzingatie nayo, tuone hawa ahli al-ilm waliishi vipi, walipitia nini. Hakikatan katika wale maulama tastafid min tarajumihim, wewe ni mmoja, ni mmoja kila nyanja tataajab, wallah tataajab min hal hadha ar-rajul. Allah akbar. طيب, katika mambo ambayo kwamba nataka tutazame kwenye maisha yake, katika mashekhe zake aliyosoma pia amesoma kwa mashekhe kadhaa, kama alivyosema Ibn Abdul Hadi bin Qudama rahimahullah, amesema rahimahullah shuyukhuhu alladhina sami'a minhum, shuyukhuhu alladhina sami'a minhum, kwa sababu kila aliyesoma la budda min sheikh, لأن الكتاب ما تعلم، كتاب hakielimishi. لذلك tusomeni tarajum za kila المترجمين من أهل العلم، لازم تجد شيوخه وتلاميذه. Hii ndio yani kama chain, silsila ya ahli العلم, la budda min talamidh wa la budda min shuyukh, kwa sababu shuyukh yani una chanzo mahali ulipochukua ilmu. ما يوجد شيخ الكتاب، كتاب يكون شيخ، لا. لذلك شيوخه الذين سمع منهم وأكثر، سبب ابن عبد الهادي مشايخ alosikia kwao أكثر من 200 شيخ، zaidi ya mashekhe 200, zaidi ya mashekhe 200.
Kwa hivyo ametafuta ilmu sawa sawa, nipitia kwa mashaikh sawa sawa zaidi 200. Wazi. Lidhalika hii ni funzo na ni ibra sisi tupate. Wazi. Kila ukipitia kwa mashaikh, kila ukizidi khibra. Kwa hivyo hilo inavyotakana, kila aliyesoma kuna mahali alisomea na kuna mahali alipitia. Ama mambo kuja kuchepuza tu mtu namna hii hivi amesoma, ikisikia mashallah amesoma. Tayeb, kiuliza man shuyuhuhu, kuna chochote hata hatujui somea wapi. Kumbe nini? Kitabu. Shekhe lake nani? Kitabu. Na siku hizi mitandao. Mitandao pia ni shekhe. Naye akatutolea mashekhe kweli. Hayo mitandao ni mashekhe na mashekhe waliotoka kama hayo mitandao bila shaka. Yani al-far' lil-asl yunsabu. Al-far' lil-asl yunsabu. Tazamani shuyukh as-salaf, angalia na tulab zao waliotoka. Wanaendana, alaysa kadhalik? Tazamani na mashekhe zetu sisi ya mitandao na mengine, angalia na tulipotoka. Inshallah, hakadha. فالكتاب يا اخوان ما تعلم. لذلك mimi nawapatia tajriba, chunguzeni. Waangalieni wale wanaharibu sana hii manhaji na hii dawa. Waangalieni nani? Ni hao wallahi. Nishika kitabu na kwenda na kuja anajisomea mwenyewe, thumma kuja na mimina tu kwa watu. Sasa mimina al-ghath was-samin. طيب kile kitabu kikiwa kuna akhta, خلاص yasha mimina tupa. Na chaweza kuwa kitabu ni sahihi hakina akhta, lakini wallahi hautayaona aliyoyaona mwalimu. Laysa kadhalik? Atakwambia hapa kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Lidhalik utiya hadhihi ad-da'wa min qibali haula. شكر الكتاب ينكبون عليه الكتاب ثم يخرجون ممينة، أو يذهب إلى هذه المواقع anasoma anachukua na kuja na topi ya watu. هذا ناقل للعلم، ناقل مجرد ناقل، ni kama hii ala na nukut مثل ذلك. ما يقال أنه مدرس ولا عالم ولا شيخ ولا كذا. Na hii haitakikani katika masala ya ilmu. La budda an tu'raf shuyukhuk, ndio mtu hata yafiq bik, yafiq bik, لأن هذه أمانة عظيمة, sulia adhima. Watu hawawezi kukupa hawasi zao, akupe hasia yake ya macho, akupe hasia ya masikio, akupe moyo wake, thumma anta hata ma tu'raf shuyukhuk. Hadhi min almasaib. Ndio hizi takrirat sasa tunazozisikia saa hii zinazotolewa kila mahali. Sababu nini? Ni amekwenda ameona kwenye kitabu kimeandika kwamba kuna khilafu kwenye aqida, ndio kama watu kuna khilafu kwenye aqida. Sallallahu alaihi wasallam al-afia. Sema salaf masali mengi ya aqida ndio wameafikiana, kuna machache yanakhtalifiana, kisha hatuambii ni yapi. Ya laita angetuambia hayo machache na sisi tukafaidika, alaysa kadhalik? Lakini tupiwa watu tupu namna hii, na salaf ikhtalafu kwenye baadhi ya masaila ya aqida. Yimtatoka hapa na hiyo fikra kwamba as-salaf ittafaqa kathir min al-masail al-aqadiyya ndio wameafikiana, mafhumu yake kusema kuna na machache mukhtalifu, illa machache, si mafhumu biharfi kalam يقول illa machache. Ndio natija. Nini ameona kitabuni? Ameona kitabuni, wazi. Na kitabu hakielimishi, si shekhe, alaysa kadhalik? Fa akhta fazalla zallatan azima, hakikatan زلة عظيمة. كيف أنا آتي أقرر للطلاب على أن السلف في بعض المسائل إلا القليل من العقيدة اختلفوا؟ سبحان الله، والله هذه من المصائب، هذه من المصائب. لذلك يجب أن تلزم الشيخ. الكتاب يا إخوان ما تعلم، هذه عبرة. لذلك أشوف شيخ الإسلام أكثر من 200 شيخ وأخ. الله أكبر. Sasa washangaa vipi akitoka hivi? Hatuwezi kushangaa kwa sababu alfar'u lilasli yunsabu. Kwa hiyo hayo ndo katika ahwali aliyopitia na amesikia ilmu miraran. Kwa mfano sami'a musnad al-Imam Ahmad marrat قراءة المسند. كان عند سلف هذه العادة، القراءة والعرض على الشيخ، وهذه نافعة جدا بدون شرح، بدون شرح.
حتى يسمع الطلاب الأحاديث سردا هكذا. هذا كان يفعل في مجالس السلف. بعد صلاة الفجر يؤخذ صحيح البخاري يقرأ، إذا وصل الظهر ممكن كمل أو قبل أو قبيل الظهر أو بعد العصر تندليها، ينهي عن سماع سماع صحيح البخاري. إيش الفائدة من هذا؟ في فائدة، يعني تسمع الكتاب كله عندك فكرة في هذا الكتاب، ثم تعاد مرة ثانية وثالثة تستقر الأحاديث، تستقر الأحاديث. لذلك utakuta katika jamii yetu hii naanza kuisikia mimi, zimejaa. Zimejaa. ليش؟ Kwa sababu fihi hadith kathira fi الدواوين ما قرئ حتى كما سماع بدون شرح. هذه في فائدة بلا شك، لأن الحديث وحي، الحديث وحي تستفيد منه. نعم. Kwa Sheikh الإسلام سمع المسند مرات ومرات، سمع المعجم الكبير للطبراني. هذا كتاب عظيم، كتاب مسند أكثر من 70,000 حديث تقريبا وزيادة. حديث كده يا شيخ المعجم الكبير تسيسم كم من الآلاف، لكن على كل حال سمع وبرع في علوم كثيرة، علم العربية والنحو والتفسير ليكليله وأصول التفسير والفقه وغير ذلك، رحمه الله رحمة واسعة. Asema mbele, alipofika miaka 20 babake alikufa. Alipofika miaka 20 Sheikh al-Islam tuwfiya abuhu wa tawalla huwa at-tadris. Yeye sasa ndo akachukua baada ya babake, akakaa mahali pa babake. Na alipofika miaka 22, thani wal 20 min umri, alikuwa katika aimmatul hadith almumtazin. Hata alikuwa katika zama zake anafananishwa na Ibn Daqiq al-Eid, maana alikuwa karne moja, alikuwa zama moja, mpaka watu walikuwa wakimfananisha na Ibn Daqiq al-Eid. Ibn Daqiq yeye mnamjua, hapana machezo. Ibn Daqiq si mtu wa machezo Sheikh, kitabu chake kukiani tu hapana mchezo. Alim bimaana al-kalima min shatta al-funun. Miaka mingapi? 22 anafananishwa na Ibn Daqiq al-Eid. Allah akbar. Yani hata sijui watu walisoma vipi, subhanallah. Lakini sir fi tawfiq Allah li'abdihi, tawfiq Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Dhahabi sasa rahimahullah, Dhahabi pia katika talamidhi wake, nasha الشيخ تقي الدين، yani Sheikh al-Islam, fi tasawun tam, katika hifadhi sawa sawa. Tasawun kana yasunu nafsa, hifadhi sawa sawa, wa afaf, alikuwa na iffa, ma tatalla ila al-haram, wa ta'alluh wa ta'abbud. Ana maisha linukia na ibada sasa, na ibada sasa. Na mbele nitawasomea shay'an min ibadati, nyinyi wenyewe mtastaajabu. Sasa usishangae kwa nini mtu kama huyu kuafikiwa kushika ilmu namna hii, usishangae, kwa sababu pia kwenye masala ya kumlekea Mola wake ndiko mstari wa mbele, na ilmu anayetoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wataka ilmu, muombe Mola wako. Hadha hu, hawa walielewa wakawa wanatumia yale waliyosoma. Asema rahimahullah, وكان يحضر المدارس والمحافل في صغره ويناظر ويفحم الكبار. Naye mdogo kwenye hujja alikiwanyamazisha kibar, alikiwanyamazisha kibar fi الحجة rahimahullah. ثم قال وتقدم في علم التفسير وأصوله، alikuwa mbele sana kwenye ilmu hiyo. وجميع علوم الإسلام وأصولها, na ilmu zote. فإن ذكر التفسير، ikitajwa ilmu التفسير، فهو حامل لوائه. Hiyo ndio tukuze bendera ngozi. وأنت تشوف أقواله في تفسير الآيات تتعجب كيف يستنبط الشيخ مسائل عجيبة يعني حقيقة utashangaa huyu mtu alikuwa anafahamu kiasi gani. Wa in udda al-fuqaha fahuwa mujtahiduhum. Tukienda kwenye fiqh sasa usiseme subhanallah. Wa in hadara al-huffaz, wa in hadara al-huffaz nataqa wa kharisu.
Yeye akizungumza wale huwa mabubu, asante خلاص انتهى. Wewe huzungumza tukwambia nyamaza, wewe mwenyewe utanyamaza. Hapa siwezi kuzungumza, kuna watu namna hii. Hadha napaka wa kharisu, wale hunyamaza kazungumza yetu wa kama mabubu kusema. Sababu gani? Hujja zinanyamazisha Allah. Lidhalika kana as-sultan an-Nasir bin Qalawun kan qarib minhu jiddan, mpaka kimshika mkono hivi mpaka watu wakistaajabu, huwa na alaka gani Sheikh al-Islam, inna kana yastami' lahu. Mpaka alipokufa huyu bwana, alipoondoka kwenye utawala kwele, kuja yule mwingine ambaye kama ameathirika na zile fikra za Ibn Arabi, huyu ndo akamsumbua sana, akamfunga, akamfanya kumfanya. Lakini An-Nasir alikuwa akimsikiza bwana. Sasa wacha niwasomee ijtihadi yake kidogo kwenye masala ya ibada. Ujue amekusanya ilmu na amal, ma hi mujarrad ilm. Kwenye ibada kadhaa yuko mbele, yuko mbele. Sikiliza, asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, hadartu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah marra salla as-subha, nimehudhuria kikao chake siku moja, nimemwona baada ya kusali alfajiri, sema kwenda msikitini baada ya kusali alfajiri, thumma jalasa yadhkuru Allah ila qarib muntasaf an-nahar, ila qarib min muntasaf an-nahar, karibu na mchana kuwa katikati, hapo ndo akamaliza. Wala alikuwa azunguki na kumwangalia yote, yadhkurullah. Ibn Qayyim sana muangalia. Thumma iltafata ilayya, akazunguka akanitazama, sasa ndo akaniangalia. Alijua tu atauliza, yani كيف هذا وقت wote kadha anta jalis tadhkurullah. Kabla hajamuuliza Ibn Qayyim, yeye akampa kabisa takala, akamwambia Ibn Qayyim rahimahullah, hadhihi ghadwati, hadhihi ghadwati, law lam ataghadda saqata quwai. Kamwambia hiki ndio chakula changu, mwili wangu hula chakula hiki, na lau kama sikukula leo, sikula yani mathalan kama sikufanya hii amal, basi ingelikuwa kama nilokosa chakula ningeanguka nikakosa nguvu. Yani mimi kinachonipeleka ni dhikrullah, dhikrullah. Na singekuwa na nguvu yoyote ya kusoma wala kufanya lolote kama singefanya hii ibada kama hii. Waqala li marra, asema Ibn Qayyim mara nyingine akaniambia, la atruku dhikra. Allah, hawa watu Sheikh, tataajab Allah, tataajab. Yani kama hayakuandikwa haya hautasadiki kuna watu walipita kama hao. Wallahi kama hayakuandikwa haya wengi wana ngumu kusadiki na kukubali haya mambo yanatokea, yametokea. Ibada ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kwa leo walikuwa wanasema kuangalia mipira wala kuangalia upuzi mwingine, sisi tunayo. Sasa sisi tumezoea kuangalia mipira na mabara, mimi kama mahali masaa mawili ubarizi tu. Ule ni wakati wa katika ya tahaje. Ya na sijui nini. Hawa walikuwa hawana wakati wa baraza au kubarizi wala kutazama hili na hili. Ndio maana sisi twashangaa tukisikia mambo yao, kwa sababu tumezoea raha na starehe. Sasa basi sisi ndio tukubali, tutataka na kupinga, haikutokea. La, haitokea Sheikh. Musajjal hadha anhum rahimahumullah. Amwambia Ibn al-Qayyim, la atruku dhikra illa bi niyyati ijmami nafsi wa irahatiha. Subhanallah. Yani amwambia mimi nikiacha dhikrullah ni kwa nia ya kupumzika kuanza tena upya. Yani ninachoka sasa, ukiona nimeacha kumdhukuru Allah sasa napumzika kupata nguvu ya kuanza upya. Kisha semaje? Li asta'idda bitilka raha, kile kipumziko, yale mapumziko nayatumia kwa kipumziko kile, li dhikrin akhar, kuanza upya dhikri nyingine. Kwa hivyo ina maana dhikri yake ni ibada na mapumziko yake ni ibada, li'annahu biniyati dhikr, biniyati at-taqawi 'an adh-dhikr. Idhan alladhi alwasila lil'ibada huwa minha, ma kana wasila lil'ibada itba'aha. Kwa hivyo hata akipumzika yuandikiwa thawabu za dhikr. Limadha? Lianna yaqsid istinaf dhikr akhar. Kwa hivyo kile kipumziko chake amepumzika au amelala kwa nia ya kupata nguvu, kurauka, kumdhukuru Allah. Kwa hivyo kulala tu kwa nia hiyo au kupumzika kwa nia hiyo, yuko kwenye ibada. Lianna Innama al-a'mal bi an-niyyat. Allah akbar. Sasa mtu kama huyo anasema kushughulika na mengine. Sasa hawa watu walipita, na ndio maana mkaona yeye ndiye mlengwa na hawa jamaa kuliko kila mtu. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemuunda kwa kazi hii ya hii aliyoifanya. Alikuwa tayari Allah ashamtayarisha kuja kupambana na hawa jamaa. Na hawa jamaa ukipambana nao usifikiri atakuacha. Waweza hata kukuua, haki kukuua pia za kukuua. Sasa Sheikh al-Islam hawampati, mzee kufa miaka, mambakia ni mwiba hapa. Kilichobakia nini? Matusi. Lakini wapi? خلاص راح إلى ربه هو يرتفع الدرجات بإذن الله تعالى بشتامهم وما تسياه. Uzidi kumpandisha daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza mwenyewe asema tena, sikiliza mwenyewe asema tena Sheikh al-Islam yaqul rahimahullah, ndio ujue ile manzila alofikia hakuzaliwa nayo bwana. Sisi huona ilmu kama kunazi, kupora kunazi. Tukipora kwa meza, hapana. Hapana. Alipata, alishughuli, yani alifanya ijtihad, fatalaba wabtagha min Allah subhanahu, Allah kamruzuku. Kila kitu kiko na asbab, alaysa kadhalik? Ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa kilala kwenye kizingiti cha Zaid fi akhir al-layl, ashafika pale Zaid kitabu na msikitini ako naye radhiyallahu anhu, mpaka mwambia ya ibn ammi rasulillah, sitaki kuwa hapo bwana, anta min ahli bait ar-rasul, alafu lana hakadha ulimna an naf'ala biulamaina, umirna kweli. Haya ndio maana alisema hivi ndivyo tulivyoamrishwa kuwafanya ulama wetu, لأن Zaid kana akbar minhu min kibar الصحابة الذين أخذوا القرآن. Sasa Ibn Abbas kana yata'allam minhu القرآن, Zaid bin Thabit. Aya mwambie ni ahli bait, usije ukalala wewe, niambie nitakufungulia mlango nyumba yangu wakati wote nitakuingiza ndani. Ha? La la la, kukubali. Sisi ndo tupenda raha, hakukubali. Akija anakaa kizingitini analala na kitabu chake, anamsubiri Zaid atoke kwenda msikitini, huku akimuuliza maswali akiandika. Na aliombewa dua, Allahumma faqihu. Amelala na mimi dua ya mtume bwana. Nitakuwa alim, watu wapende si waize. Hakulala, akasema mimi nishapata dua. Alifanya ijtihada baada shaombewa. Alaysa kadhalik? Hivi ndivyo walivyo salafu salih. Sasa mkiona ilmu zao ziko hivyo tu tusishangae bwana. Watu badhalu muhajahum wa kullu taqatihim, walitoa min ajli hadha alilm. Asema Sheikh al-Islam rahimahullah, rubbama tala'tu ala al-ayati al-wahida 100 tafsir. Subhana. Rubbama tala'tu ala al-ayati al-wahidati 100 tafsir. Aya moja ya Qur'ani asema naweza kupitia tafsiri karibu 100 ili kuifahamu. Thumma idha katab wa takallam khalas يفيض بحاره رحمه الله. لأن مرة كم من التفاسير. Aya moja hiyo si sura. Huyo akimaliza sura nzima ampitia mara ngapi tafsiri? Allah akbar. Hivi ndivyo alivyosema. Haniuliza mimi sasa tukua kalamu ilikuwa masaa mangapi? Kulingana na masaa 24 haitoshi. Haikutoshi wewe. Yeye alimtosha. Alaysa kadhalik? Lidhalika Jabir radhiyallahu anhu siku moja alipokuwa elezea kwamba Mtume sallam alikioga janaba na saa kadri ya saa. Kuna bwana mmoja akashangaa sana, akasema pana, itawezekana vipi saa moja mimi kuogea nayo janaba hii kidogo sana, haiwezekani kidogo. Shapinga maana unaona haingia kile, sio? Namwambia nini? Inma kana yakfi man kana awfaru minka sha'ra wa atqa minka rabban. Alikuwa kimtosha mwenye alikuwa na nywele nyingi kuliko wewe na alikuwa mchaji Mungu kuliko wewe, na alimtosha kuogea janaba. Leo haikutoshi kwa hii مثل هذا. واضح غير واضح؟ طيب لذلك كسema ثم situ baada kutali mara 100 situ قال ثم أسأل الله الفهم. ثم أسأل بعد المطالعة والاجتهاد والجد ويسأل، ما يعتمد يقول خلاص أنا مررت على 100 تفسير. فأنا mcheza saizi mtu tu akisoma tu Sahih Bukhari fanya mateso huu bwana amemaliza Sahih Bukhari huu utangaza dunia nzima. عند السلف يعني هذا لا يساوي شيء، أي ما hajafanya lolote huyo عند السلف.
شوفوا بعد هذا الأمر قال وأسأل الله الفهم. Isijitegemee mwenyewe nikaghurika nikaona mimi ndio mimi, la, muomba Allah subhanahu wa ta'ala mpe fahamu. Wa aqul, nikisema ya muallima Adama wa Ibrahim allimni, wa kuntu adhhabu ila almasjid almahjura wa nahwiha. Akienda sahani faragha msikiti ule guragura kuna watu wengi, asema nikienda huko, yeye mwenyewe asema kwa sababu misikiti ya watu wengi asema nitaonekana. Asa likienda misikiti ambayo mahjura mbalimbali ambayo haiendi watu wengi, watu kidogo, sema kuntu adhhabu hunak, kwa hiyo misikiti, wa umarrighu wajhi fi turab, nikiweka uso wangu mchangani. Wa as'alu Allah ta'ala wa aqul ya muallima Ibrahim allimna. Allah, aomba ilmu, aomba ilmu. Sasa akiambiwa elimu yake imefikia hivyo, nani atashangaa? Nani atashangaa? Ndio hawa wanambwege humtukana. Huyu ni mtu kutukana jamaa, subhanallah. Yani mtu hali yake ni hii, hata kama hana ilmu, hii ibada yake tu utashtuka. Wewe mtu kana mtu kama huyo, Allah subhanahu wa ta'ala akikuvunja, na waangalie wamepeputika kama bisi za mabofu, wallahi rainao wangapi kama tabajjahun kwenye manabir, kwa maspika wamejaa, oh Ibn Taymiyyah kidha, oh الآن marhunu kalamihi, yamekwisha yale maneno yamekwenda, lakini imebakia nini? Athari. Athari. Sasa hula matunda ya athari yale maneno yake aliyosema. Wa hakadha dunya ikhwan, anta takallam ma shi't wa qul ma shi't, lakini jua yadhhabu kalamuk lakini la yadhhabu atharuhu. Leo ushazungumza, ushafurahi, ushashambulia, ushatusi, ushamaliza, jua sasa kuna athari yake ya kungojea yale maneno hayakwisha. Wallahi Allah, tumewaona kam minan nas al'an alladhina qariban kanu yasubbuna Sheikh al-Islam wa yat'anuna fi kayfa qasamahum Allah, ijtarafahum min aslihi hatta tambulikan tena. Al'an Sheikh al-Islam tumtaja wao kwisha, hata maina shasahulikana, hata maina yao hayataji tena. Nasallallahu salama wal afia. Hizo ni katika shay'an min tanassukihi rahimahullah. Asema Dhahabi vile vile, asema Dhahabi vile vile rahimahullah, huwa akbaru min an yunabbiha au yunabbaha ala sira, min an yunabbiha ala siratihi mithli. Ibn Taymiyyah ni mkubwa kiasi kwamba mtu kama mimi naona sistahiki kueleza sira yake. Nani? Al-Imam nani? Al-Hafidh Al-Dhahabi rahimahullah. Asema mtu kama mimi hata nisikia haya kueleza sifa za huyu mwalimu wangu, shindwa jua anze wapi. Sema sistahili mimi kueleza. Falau halaftu, sasa sikiliza, sema falau halaftu baina ar-rukni wal maqam, lao nitakula kiapo baina ar-rukni al-yamani na al-maqam, pale baina jihatayn al-Kaaba, ar-rukn wal maqam, nisimame hapo kwenye Baitullah nile kiapo la halaftu, basi nitaapa anni ma raaitu bi'aini mithlah, yani katika zama zake niko tayari nipeleke mpaka kwenye al-Kaaba baina ruknain, kula niambie hebu kula kiapo kwenye jambo lolote duniani, sitoona lengine la kulia kiapo ila hili. Anni ma ra'at aina au ma ra'aitu mithla, sijaona kama yeye, sijaona kama yeye. Thumma qala, na nitakula tena kiapo annahu ma ra'a mithla nafsihi, kwamba yeye mwenyewe pia Ibn Taymiyyah yujua karne yake alikuwa hakuna kama yeye, lakini alikuwa hasemi. Lidhalika lamma jao yamdahuna قال ماذا يفعلون هؤلاء, si msifu si kama sisi msifu, tafdhim hapa ni yai kitu ni stoshi, nini mmesifiwa, jibal wa kadha wa bihar wa fulan wa fulan, lakini yeye alimwambia ماذا يصنع هؤلاء؟ قال أنا المكدى وابن المكدى وهكذا كان جدي وأبي، وهكذا كان جدي وأبي، أنا الفقير إلى رب البريات، أنا المسيكين في مجموع حالاتي، أنا الظلوم لنفسي وهي ظالمتي. الله أكبر. هذا ما أنا أقول ikisifiwa sema mimi najijua bwana, achana. Ana dhalum li nafsi, wa hiya zalimati. Subhanallah, hadha yamdahuna. Allah akbar. Thumma yati haula. Ndio kwamba mtu mwanzo mjue kabla ya kumtukana, خليك وتجلس تعرف ما هو شيخ الإسلام، ما هو سيرته. Sasa mimi nawasomea hizi hata tahtabirun bihadha. Na mkiwasikia wale wanakumtukana muelewe hani ahlul dhalala. Ahlul dhalala yaqinan, hatuna shaka na upotevu wao. Wa dhakara thanaan tawilan, sina haja kuzitaja nyingi. Dhahabi rahimahullah dhakar thanaa wa naqal kwa wanazuoni wengi kuhusu thanaa zake Sheikh al-Islam rahimahullah, lakini kila alim hakosi msukosuko. Twende kwenye mitihani aliyopata. Kila alim hakosi msukosuko kabisa. Asema Ash-Shawkani fi al-Badr at-Tali', hichi kitabu chake Shawkani rahimahullah alieleza mihan aliyopitia Sheikh al-Islam, akasema waqa'a lishaykh min ahli asrihi qalaqil wa zalazil. Ali sukwa sukwa mitetemeko sasa, sukwa sukwa sasa. Qalaqil yani iftirabat, migongano. Aligongwa huko kigongwa huko kimaneno na kutuhumiwa wa ghairi dhalik. Wamtuhina maratan ba'da ukhra fi hayati. ايش mitihani? Wa hadha alamatul mu'min. Hii ndo alama ya mu'min, akimaliza hili hili, akimaliza hili hili, hakadha. Hii ni alama nzuri, ni ishara ya kuonesha ni mtu ana kuwa imani. Wajarat fitanun adida, na amepitia maskini fitna nyingi. Rahimahullahu rahmatan wasi'a. Thumma ba'da dhalik ذكر sababu. شو السبب من هذا؟ Sababu ya wanazuoni fanyeni unajua nini? وقد ابتلي الشيخ بحسب الحساد. Kuna mahasidi maskini. Hadha fadlullah mimpa kwa nini huyo amekuwa hivi? Ukatoka baadhi ya ulama ushar, ulama usu, wakamhusudu. Sasa wakamtimba kila aina ya vitimbi ili wamtie ndani wangare wao. Sasa kauli yake ya jela wao ndio watakaozungumza huko nje, hata wao wajiona ndio watangara. Ibtulia الشيخ رحمه الله بحسد الحساد، فكان أشد ابتلاء ابتلي به في حياته. Hakuna mtihani mzito aliopewa kama husda, ilitaka kumuua hiyo husda. Hata baadhi wengine walitoa damu yake wakasema halali ya uhai. Wacha nasomee mbele maneno ya Shawkani, nimearuka kidogo tawil hapa napata pasikizi. Asema Shawkani rahimahullah, hadha alqadhi min almalikiyya alladhi yuqalu lahu Ibn Makhluf. Huyo bwana wa Malikia katika dhehebu la Maliki aitwa Ibn Makhluf. Fa innahu min shayatinihim almutajarriin ala safki dima'i almuslimin. Huyu ni katika wale mashetani wanaongoza, ni katika wale mashetani na ni kadhi mzima, lakini shetani mkubwa ni kwa kuongoza wale ambao kwamba wana jur'a, wana tasahul la kumwaga mwaga damu za Waislamu kwa kuhukumu tu, huyu halal damu yake. Bimujarradi akadhib, kwa mujarradi wa mtu kusema urongo, na ajua hama ni urongo, Sheikh Islam hawezi kusema. Wazi. Ni katika maneno sema nahika an qawli, mengine katika aliyosema Ibn Makhluf asema haya baada ya kumwaga damu maneno madharau. Hii ni kuonesha wallahi utaona wazi ni uhasidi. Uhasidi alikuwa nao huyu bwana juu ya Sheikh Islam. Maneno alomtusinayo ni maneno subhanallah, utajua wazi yatoka min qalbi hasid, kwenye moyo wa hasidi. Asema kuhusu Sheikh al-Islam, asema inna hadha al-imam qad istahaqqa al-qatl. Hadha kalam. Huyu imamu huyu amestahiki kifo. Wa thabata ladayya kufruhu, mimi kwangu mimi ishathubutu kafiri wake, sina wasiwasi. Sasa amchochea nani? Hakim. Amchochea hakim, basi kama kwako ishathubutu aondoshwe, sio? Kisha katika maneno tena aliyosema mbele, gal Wala yusawi sha'ratan min sha'rati. Achana elimu gani na huyu unyewe wangu hatoshi. Hatoshi unyele wangu mmoja na elimu gani? Hii ni alama ya usafihi alikuwa nao. Kana safiha, maana ilmu ya Sheikh al-Islam haifichiki. Kila mmoja yuiona yake kwa iko sandukuni haionekani Lakini ingelikuwa yake iko wazi pia ingeonekana. Akasema na siku zote alama ya mtu jahil ni huwatukana maulama. Hii ni alama ujinga wake. Asema hatoshi unyele wake kwenye mwili wake. Qala, kisha akasema bal la yasluhu an yakuna shis'an lina'li. Huyu hawezi kuwa hata kwenye, hawezi kuwa ni uzi wa kiatu changu. Hata unye uzi wa kiatu changu hawezi kuwa huyu. Allah. Maana uhasidi unavyofanya, uhasidi kitu kibaya. Wallah ni kitu kibaya, huua mtu mara moja kwa mambo kama haya. Hii utajua wazi masala na masala ya ilmu hayakosi haya. Hayakosi. Kuna mambo mengine utaona ni ya kweli, lakini mengi ukiangalia utaona kama mwenyewe akili sana, hapana, hapa kushida. Hapa kuna mtu tu yuugua hapa. Huu mgonjwa awate maradhi yake, mambo yaendelee. Kadhalika hapa kuna wengine maskini huugua maradhi haya, naye atawaua, yatawaua kwa sababu maradhi mabaya, kwa sababu ile neema ya Allah itabakia tu. Ma had yastati. Kitu gani Allah kikupa nani atakuja kukunyima? Kuna mtu atakutishia kunyima, kunyang'anya. Hadha yadullu ala jahl hadha ar-rajul. Yote mwenye tabia hii ni mtu jahil bila shaka. Maana wewe ukaumwa vipi yule tabakia vile vile alivyomuumba Allah. Na wewe utajikondesha tu na maradhi ya moyo. Al-iyadha billah. Kwa hiyo Sheikh Islam ni mmoja aliyopata shida na mahasidi. Walimchimba lakini salama hakuuawa kwa sababu ule hakim alikuwa mjua. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katia taufika kajalia hakuwa mwenye kuuawa. Vile vile alikuwa ni mtu naqid wa ajabu. Na kwenye munadhara kidogo alikuwa na hida. Kwa taki mchezo. Ana hida yani kwa mkali. Anasengine anatumia lugha uslub kali kumtia adabu ile khasim. موجود هذا في شيخ الإسلام. Kwa mfano siku moja ذكر قصة الشوكاني ذكر وغيره. Siku moja mwaka wa 700 alikutana na Abu Hayyan an-Nahwi al-ma'ruf. Abu Hayyan yule ulama an-Nahwi mwenye kitabu cha Al-Bahr tafsiri yake. Abu Hayyan alisema ma ra'at aynaya mithla hadha ar-rajul. Nani? Saibawi. Akipenda vitabu vya Saibawi. Na Saibawi alikuwa na kitabu chake chaitwa Al-Kitab. Cha nahwu chaitwa Al-Kitab ndio jina lake. Hasa alikuwa kikipenda sana Abu Hayyan, akimsifu sana Saibawi, hata akaandika abiyat adhima kumsifu Saibawi. Akaenda na haya mashairi yake akaenda akamsomea Sheikh Islam, na Sheikh al-Islam akamsikiza. Kumsikiza cha kumaliza akamwambia kidogo, akamchoma kidogo, akamwambia maneno kidogo shadidi hakuyapenda Abu Hayyan. Hakuyapenda Abu Hayyan, faqata'ahu, akamkata. Basi kama mimi na wewe khalas, kamkata. Fahajara, lana ghadhib, amegusa shekhi wake. Mahitaji hada taasubat zingine ajiba. Madamu umemdara shekhi wangu mimi na wewe. Kuna wengine ambia na hivyo, subhanallah, wala wabara fi shakhs, a'udhu billah, kwani ni mtume huyo? Ana sami'tu واحد من الطلاب يقول لغيره, amemwambia kuna muhadhara wa shekhi wetu fulani kwenye holi fulani, inshallah tukutane huko. Huyu mwanafunzi hakwenda, yule shekhi alikuwa na matata matata. Jioni akampigia simu usiku, mbona sikukuona kwenye holi ile muhadhara? Akamwambia mimi siwezi kuja kwa sababu mwalimu wangu aliniambia kwamba huyo shekhe aliyekuwa huko ana matatizo, si mtu mzuri kwenye manhaji zake, ndio sikuja. Jawabu lilishtuka aliponielezea. Jawabu alimwambia na mimi na wewe basi, mtu yoyote ambaye atakuwa kinyume na huu mwalimu wangu na mimi niko kinyume na. Kwa hiyo mimi na yeye urafiki tutaumalizika hapa hapa sahihi. Na mpaka leo kila kimuuliza hawajawasiliana ila leo. Alwala walbara fi shakhs.
Na hivi ndivyo baadhi ya watu wanalea wanafunzi wao. Sharti ni hivyo tu, atakalo shekhe langu ni hilo hilo na lile lingine silo, hata kama la makosa liwe vipi, almuhim ukikhalifu kauli shekhi na mimi na wewe khalas. A'udhu billah, wallahi hadha laysa manhaj salaf. Na ajabu mmoja, watu wote huimba maneno haya, tatubiki ndio shida, ikija kwenye vitendo sote usahau. Kila mmoja ambata kwake. Alaysa kadhalik? Ma yajuz hadha ya la yanbaghi. Sasa huyu bwana angalia, amemhajiri Sheikh Islam sababu tu ameambiwa Saibawi amekosea. Sheikh Islam ajua alimwambia maneno huyu bwana akakasirika, akamwambia ma kana Saibawaihi nabiyyun nahw, ma kana Saibawaihi nabiyyan nahw, ma kana Saibawaihi nabiyyan nahw. Kwa nabii, kwa nabii. Kisha akamwambia bal akhtaa fi kitabihi alkitab. Wale watu al-nuqad diqqa. Sheikh Islam ma kana yaqra kama kusoma gazeti, yaqra qira'ata naqid. Amwambia Saiba wewe sasa mwalimu wako wewe unamsifu hata hujui, kwenye kitabu chake hicho alkitab akhtaa fi 80 mawdhi'a ma tafhamuha anta, yeye wala yote kuyafahamu. Allah. Sasa Abu Hayyan kazidi jazba, na mimi pia mko sisi nahu, si shekhe langu tu. Mimi pia nimekuwa sasa ndo akaamua kumkata. Amwambia wewe unanisomea mashairi yako hapa kunsifu sifu na mubalagha zako za mashairi. Sasa nakwambia kwenye kitabu chake Al-Kitab kile nikuonesha, amekosea mahali 80 makosa ya lugha. Wewe mwenyewe huyajui, na wakisoma kila siku na uyaona. Kwa hiyo alimkosoa yeye na shekhe lake kwa mara moja. Lesi kadhalika, maana siku zote yakisifu yokiimba kile kitabu na haoni. Ndio maana akamkasirika naye akamwambia khalas, na mimi na wewe kuishi. Akamhajiri Sheikh Islam akamgura. Ndio maana kwa kitabu chake cha tafsiri, kuandika tafsiri yake Al-Bahr, alimshambulia sana Sheikh Islam pale ndani. Dharabahu bi'asa. Usishtuke, sababu ni hii. Lakini ingawa atasema hama ulama kidogo kuna ile munafasa, haya wengine huko madebe matupu, ingawa wale ingawa kidogo utasema gaweza kurubiana, madundu matupu nayo hunena, haya ndo maajabu. Haya madundu yao yanaopiga kelele huku ndio mashangaa. Wakiambiana wao kwa wao kidogo utasema hapo kuna kidogo munafasa baina yao. Alaysa kadhalik? Tena si kwa kukosoa kielimu, ni matusi tu. Alikuwa jambazi, alikuwa hivi, alikuwa hiao, alikuwa hiao, subhanallah. Ajiba. Sheikh al-Islam kama asha yuwapigana na aqida jahmia na mshabbih na tashbih. Leo yuambiwa ni mushabbiha. Sheikh Islam yuambiwa ni mujassima mshabbiha. A'udhu billah. Wala mtu hajali, anaongea hivyo sarahatan, wala ma yakhafu Allah. Subhanallah. Hadha min isharat ahli al-bid'ah wa dalalat ahli al-bid'ah. Mwisho ambao kwamba nitamalizia, kuna kifungu muhimu nitaka tukisoma, muhimu jiddan, kuonesha namna gani baadhi ya ahwal zake jela. Ndio msishangae, mjue watu walipitia mtihani, kwamba ati ni alim hakuonjwa, pata mitihani. Alipotiwa mara mwisho kwenye qal'atu Dimashq, mara mwisho alifurahi, ile mara mwisho alifurahi kwa sababu ile qal'a ilikuwa tupu, yeye na wanafunzi wake, kazidi furaha, yani atapata fursa sasa pale ndani kufanya nini? Da'wa na kufanya mambo. Akafurahi sana. Ibn Qayyim asema sikuona furaha kama hiyo alipotoa ile mara mwisho. Faqala fa akhadha yutali'u fi sijnihi wa yusannifu at-tasanif al-kathir, aliandika risala nyingi kule ndani na vitabu vingi, alafu yursilha ila kharij sijni, akitumana nje zisomwe. Ule kiongozi sultan alipoona kazi yaendelea na huyu bwana huko jela, akatoa amri bi ikhraji ma indahu min awraq wa mahbara wa aqlam, wino zake zile kalamu na makaratasi zote apokonywe, asiendelee kuandika. Subhanallah, Ibn al-Mufikisha. Sasa Sheikh Islam akasema, Ibn Qayyim asema alikuwa kiniambia mimi, maana yeye aliomba kuingia kaa naye jela, asema akifanywa vile akazunguka akaniambia, almahbusu Man hubisa qalbuhu an rabbih. Wallahi haya maneno hayatoki kwa kila mmoja. Wallahi haya maneno yatoka kwa watu wako na ubudia ya hali ya juu. Shika قال المحبوس من حبس قلبه عن ربه. Mfungwa ni yule aliyofungwa moyo wake kumfikia Mola wake. Ukiwa kumfikia Mola wako kwa moyo, wewe ndio uliofungwa hata kama utembea nje. Na sisi tuliojela madam tuna alaka na Allah bado tuwasiliana naye ndio tuko huru. Alaysa kadhalik? Hadha hu المحبوس من حبس قلبه عن ربه والمأسور من أسره هواه. Na mateka letekwa ni ule hawa zilizomteka, hawa za nafsi, sio kutiwa kamba kufungwa mahali. Thumma qala Ibn Qayyim shaka nambia ma yasna'u a'da'i bi, haisumbua bure hawa, wanifanyia nini mimi hawa watu ama adui zangu? Ana jannati wa bustani fi sadri, mimi pepo yangu na bustani yangu niko nayo kifuani natembea nayo. Yani nini? Tauhid, la ilaha illa Allah. Yani aina ma ruhtu fahiya ma'i, popote nendapo niko nayo. Ana hasbi habsi khalwa, kufungwa kwangu ni khalwa hii ya ibada. Wa qatli shahada, wakiniua ni shahada. Wa ikhraji min baladi siyaha, wakinitoa mji wakaniambia huna ruhusa kuingia kwenda kaishi mji mwingine, siyaha. Alis kadhalik napata kuona na kule kwingine kuko hivi matembezi ya halali haya. Kwa hivyo hakuna hasara kiupande yote wakinifanyia hawa watu. Hii si fiqh ya machezo sasa. Man yafqa hadha al-umur? Ma huwa kull ahad illa al-khawas. بعد ذلك توفي شيخ الإسلام رحمه الله ليلة الاثنين، usiku wa Jumatatu kupambuka Jumanne, li 20 min Dhulqa'dah, tarehe 20 Dhulqa'dah sanata 28 wa 700, miaka 728. Takuwa ameishi miaka ngapi? Hebu fanya hesabu. 661 mpaka 728, kam sana? Nani mwenye simu afanye? Amezaliwa mwaka 661 ndo amezaliwa. Amekufa 727. Chukua hiyo 727, toa hiyo 661. Kam yasir? 66 sana. Ndio miaka ameishi 66 sana. Lakini ni miaka sawa, ameitumia sasa, amefanya mambo ya mtu miaka 200 pengine atashinda kufanya. Rahimahullah rahmatullah. Sasa asema baada ya kufa hapo, wakana baada ikhraji kutubihi, baada kupokonywa zile vitabu vyake, kalamu, wino, sasa haizi kuandika, sio? Sasa alibakia kufanya nini? Qur'an. Qur'an utamnyang'anya, iko kifuani. Au utafungua moyo wake utoe Qur'ani? Hawezi, wakashindwa. Kilichobakia sasa kakaa na Qur'ani yake mwenyewe. Akafa ala kitabillah, alikalia Qur'ani yake sa murajaati nzuri. Fakana yakhtimu fi kulli 10 ayyam khatma, siku 10 khatma, siku 10 khatma. Wa khatama alqur'ana muddata iqamatihi bilqal'a, kile kipindi yuko jela aliwahi kuhitimisha Qur'ani 81 khatma, 81 khatma. Hasara gani alipata? Kuna hasara alipata. Intaha fi akhir khatmatin, khatma yake ya mwisho alikoma kwenye sura Iqtaraba, aya innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Hakumaliza khatma ya mwisho hapo, akakata roho. Karina, ishara hii aya yenyewe ya kuambia huyu enda wapi. Lesi kadhalik kama alivyokufa Abu Zur'a Ar-Razi rahimahullah, alikufa akisoma hadithi, fanya isnadi ya hadithi, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Hii ndio akhir kalami al-isnad, hadathani hadathani, akimaliza akafa kabisa. Wazi. Na tena aliwasikia watu wamesoma makosa isnad, akamwambia la, sio hivyo, mmekosea, akairudisha isnad. Hu fi sakarat al-maut, wala hakusahau na akili razini.
لأنهم حفظوا الله في الرخاء فحفظهم الله في الشدة. وهي شيء يسير من حياة الإمام الهمام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى رحمة واسعة. نهاية والله ni machache, lakini ukirudi kwa kitabu Dhahabi Siyar ama hayatu Sheikh Islam wa hayatu Walid ibn Abdul Hadi, utapata paka muamala wake na maadui na masultana na umur kathira, mpaka jihadi yake, namna gani akiongoza jihadi yake, alipoongoza maarakatu Shaqhab, maarakatu Shaqhab, shujaa kabisa, si masala ni elimu na kitabu, si kiadia vita ukimbia kama sisi, hapana. Wakisikia sauti ya risasi tatafuta mahali isite. Hawakuwa hivyo, hawakuwa hivyo. Ni ulama ukaa halqa kisomesha, lakini kiadia he sasa simama rijal, yeye ndo aliongoza maarakatu Shaqhab, na alikuwa Ramadhani, akaambia futuruni, wakawa hawataki katunda mkate akawahula mbele ya mtakula, kuonesha yaqeen leo mubaha mule tatakawun bil harb. Na akawaambia hizi ishara ninazoziona tutashinda, tutashinda. Wakamwambia sema insha Allah, قال aqul insha Allah tahqiqan la ta'liqan. Subhanallah. وكان قبل ذلك كان يدعو الله الليلة كاملة، قال أقول إن شاء الله لكن تحقيقا لا تعليقا. Wakashangaa, كيف شيخ يقول هذا الكلام، كيف شيخ يقول هذا الكلام؟ لكن wakashinda kweli. وكان يتأول الآية، أنا نسيت الآية haitaki kuja sasa, aya moja kwenye sura al-Hajj, asema yeye amestadili na ile aya, dhalika waman aqaba bimithli ma uqiba bih thumma bughi alayhi. Sinafikiri la yansurannahu Allah, la yansurannahu Allah. Hii ndio aya istadalla biha. قال نحن بغي علينا، والله يقول لا ينصر أكيد تحقيقا، ليس كذلك؟ بس قال أقول إن شاء الله تحقيقا لا تعليقا. ثم قرأ الآية لأن نحن بغي علينا فأكيد سينصرنا الله سبحانه وتعالى. واضح؟ Haya ndo machache kuhusu Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Sasa darasa inayokuja insha Allah ta'ala tutasoma kitabu chetu biidhnillah ta'ala. Tushajua kuhusu kitabu, maudhui nini, yaliyomo ndani, tutarajia nini, na mwenye kitabu mshamuona. Ndio mkisikia wale madundo piga kelele kule nje muelewe yapiga kelele kwa sababu hayajatiwa maji ndani. Yakitiwa maji yatanyamaa, hayatatoa kitu. Sasa matupu yatanyamaa ikiwa matupu, muelewe tu, hizo ni hasad, hasad ile tulizosoma hapa. طيب نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. Koma hapa.